Huku haya yakijiri, nyota wa tenisi humu nchini Angela Okutoyi amefuzu kwa raundi ya pili ya msururu wa tenisi wa W35 baada ya kumshinda Mswizi Katerina Sugorova katika mechi ya kusisimua iliyochezwa katika uwanja wa tenisi wa Nairobi. Zaidi ya wachezaji 50 wa tenisi kutoka mataifa 10 kote duniani wanashiriki mashindano hayo.
Angela Okutoyi alikuwa akilenga kurekebisha makosa yake ambayo yalimfanya kubanduliwa katika raundi ya robo fainali wiki jana dhidi ya Katerina, na ambaye pia alikuwa ameaga mashindano hayo kwenye raundi ya kwanza wiki jana. Katerina alijitolea kutumia nafasi zote zilizopatikana, lakini Okutoyi alimakinika vilivyo. Seti ya kwanza ilichukua muda wa saa 1 dakika 40 ikimwezesha Okutoyi kupata ushindi wa alama 7-6. Okutoyi alirejea mchezoni na kushinda seti ya pili alama 6-3 na kufuzu kwa raundi ya pili kesho, ambapo atachuana Yufei Ren wa Uchina.
She didn't give me time. I was trying to be aggressive, but she was more offensive, like good one, and she was holding herself pretty well, good service game, not as strong, but well targeted.
I didn't know it was such a high altitude here, and of course the weather is completely different than Switzerland, but I really enjoyed the sun and I think the tournament was very well organized.
Katika mechi nyingine, Mkenya Cynthia Wanjala alipoteza dhidi ya Rinon Owaka wa Japani katika seti mbili mfululizo, huku Lian Trey wa Uholanzi akimpiku Lorena Skydell wa Ujerumani.
In singles, I don't have a ranking, and I asked for wild card because of my improvement and the way I played tennis, and they gave me a wild card to play in main draw.
Mchezaji wa Poland Zuzanna Poliwoska alimshinda Shana Martin wa Tanzania kwa seti mbili mfululizo, seti za alama 6-1 na alama 6-2 mfululizo.
Next round, just maintaining, just enjoying out there. I feel like when I enjoy, I play good tennis, and when I'm pumped up. So yeah, I'll just keep maintaining that and playing the right way and hopefully come out with a win tomorrow.
Michuano hiyo itakamilika wikendi hii. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.